Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwashukuru sana sana wote, kwanza waheshimiwa waandishi wa habari kwa kuja, maana tunawahitaji nyinyi ili muweze kuelimisha umma. Jambo la michezo ni jambo la umma, linahitaji elimu. Kwa hiyo tunafarijika sana tunavyoona mnashirikiana nasi katika kuelimisha umma nini ambacho kinafanyika. Sasa wote tunafahamu hasa faida za tuzo. Faida za tuzo kikubwa sana kwa maneno machache ni kuhamasisha na kuchagiza maendeleo ya michezo. Sasa humo ndani kuna kuchagiza maendeleo ya michezo kwa maana kukuza kiwango, kuna kuchagiza uwekezaji kwenye michezo, maana bila uwekezaji hali ni ngumu, haiwezekani hata kidogo. Nchi zote zilizofanya vizuri zimewekeza. Lakini pia kuchagiza wale ambao wanahamasisha michezo, na nyinyi mna nafasi yenu kubwa sana, na ndio maana toka mwanzoni nikaanza kwa kuwashukuru. Kwa hiyo tunatoa tuzo kwa watu wanaofanya vizuri kimataifa, na nichukue nafasi hii kwa kusema kweli kuwashukuru sana wanamichezo wetu na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Sasa hivi nchi yetu si tena kichwa cha mwenda wazimu. Marehemu wetu Mzee Mwinyi, wakati sisi tunacheza, nakumbuka alisema nchi yetu imekuwa kama kichwa cha mwenda wazimu. Kila mtu anajifunza kunyolea, maana tulikuwa kila tukienda tunashindwa, na Mzee Mwinyi akavumilia akachoka, basi akachomeka hilo. Sidhani kama kuna mtu alielezea vizuri zaidi kuliko yeye. Wengine wote tumeeleza, lakini yeye alieleza vizuri sana. Lakini kusema kweli, sasa hivi huwezi kusema kwamba Tanzania ni kichwa cha wendawazimu. Watu wakija hapa wanakuja wamejipanga. Kwa hiyo nitoe pongezi za dhati kabisa kwa timu zetu, zimefanya vizuri sana sana kwa kusema kweli. Tunataka zifanye vizuri zaidi, lakini binadamu huwa ni wajibu kuwashukuru na kuwapongeza ili kupata nguvu ya kufanya vizuri zaidi. Kwa miaka mingi sana, sikumbuki lini tuliwahi kuona na timu zetu mbili zinaweza zikafika semifinali zote. Miaka mingi sana. Nakumbuka ilitokea wakati mmoja huko nyuma, sikumbuki mwaka gani. Lakini kuona timu zetu zote, zote mbili zimeingia ni jambo la kheri, kwa maana Yanga na Simba katika mashindano ya Afrika. Afrika ni kimataifa, na level ya mpira wa Afrika sasa hivi kusema kweli iko juu sana. Kwa hiyo tuwapongeze watu hawa kwa kazi kubwa, wachezaji wetu, viongozi wao, wanachama na kadhalika, kwa hizo kazi nzuri ambazo ndizo ambazo zinachagiza sasa tuwe na hamu na hamasa ya kutoa tuzo. Lakini nitakuwa ni mnyimi wa shukurani kama sikuishukuru kumshukuru Rais kwa kuwa mshabiki namba moja, lakini pia kwa kusaidia, kwa kuchangia katika miaka mingi sana. Hii ni miaka ya karibuni tu, sasa hivi ndio tunaona kiwango kikubwa cha msaada wa serikali unatolewa kwenye michezo. Lakini pia uhamasishaji, mwenyewe anaingia kama mshabiki, mkifunga goli milioni 10, mkifunga hivi. Sasa yale ndio mambo ambayo yanachagiza michezo. Michezo ni kichwani. Kwa hiyo pale ambapo watu wanaona rais wao yuko mbele, ni shabiki, kwa hiyo na wao wanapata hamasa. Kwa hiyo tunawashukuru sana wote, Mheshimiwa Rais kwa hilo. Tunamshukuru Mheshimiwa mawaziri wetu. Tumekuwa na mawaziri ambao ni kusema kweli wamechangamka. Unaona kabisa michezo ipo kwenye damu yao. Naomba nimalizie hapo na niwashukuru sana. Sasa nadhani ni nafasi ya mwenyekiti wa tuzo. Akija mwenyekiti wa tuzo nitampa kazi moja, pamoja na kutuambia nini kafanya, lakini pia atuambie wale wajumbe wake waliofanya kazi kubwa hiyo. Mwenyekiti, karibu. Sina hakika kama wanajua ulikuwa mchezaji. Ngoja bwana niwaambie. Mheshimiwa, mnajua kama alikuwa striker huyo?
Nafahamu Profesa Madundo Mtambo. Alikuwa striker, mchezaji. Tumecheza naye ingawaje of course mimi nimecheza mbele kidogo, yani kwa maana ya umri, lakini tumecheza naye yeye akiwa Simba, mimi nikiwa timu gani sijui. Maana timu zangu zote mbili nimechezea. Kwa hiyo asanteni, nitaka nimtambulishe tu, ni makamu wa mwenyekiti wa baraza na pia ni mwenyekiti wa kamati ya tuzo. Asante.
Ya, nakushukuru sana mwenyekiti, lakini yeye ni senior kwa captain wetu wa timu ya taifa. Mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa BMT, Mhandisi Leodegar Tenga, Katibu Mkuu wa Baraza Bi Neema Msitha, wajumbe wa kamati ya tuzo, waandishi wa habari, kuna mwakilishi wa Region, lakini wa Superdome, karibu sana, nakushukuru sana. Waandishi wa habari. Awali yote mshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, lakini kikubwa niseme kwa siku ya leo ni mshukuru mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa, Mhandisi Leodegar Tenga kwa kuendelea kuiamini kamati hii ili kuendelea kuisimamia tuzo kwa mwaka wa pili. Ndugu waandishi wa habari, Baraza la Michezo la Taifa limeandaa awamu ya pili ya tuzo za michezo la Baraza la Michezo la Taifa National Sports Council Sports Award ya 2023 ambazo zinalenga kuwatambua na kuwaenzi wanamichezo na timu za Kitanzania ambazo zimefanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya kimataifa kwa mwaka 2023. Hafla hii imepangwa kufanyika tarehe 9 mwezi Juni 2024 katika ukumbi wa Superdome Masaki. Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba tuzo hizi zitafanyika kwa mara ya pili baada ya kufanyika kwa mafanikio makubwa kwa mara ya kwanza tarehe 17 Machi 2023 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, na yalisimamiwa na kamati hii ya kwetu, na ndio maana nasema namshukuru mwenyekiti kwa kuiamini kamati yetu. Tuzo za 2023 zitakuwa na utofauti na tuzo za mwaka 2022 katika maeneo kadhaa. Eneo la kwanza ni kuhusu vipengele vya tuzo. Katika hafla ya tuzo iliyofanyika mwaka jana, kila mchezo uliofanya vizuri ulipewa fursa ya kuwa na mchezaji bora, ambapo kwa tuzo za mwaka huu wa 2023 tuzo zitakazotolewa ni tuzo za ujumla na sio za kila mchezaji mchezo mmoja mmoja. Mabadiliko haya yanalenga kuongeza ushindani na ufanisi, ikiwa ni pamoja na kuleta usawa wa uthamani wa michezo yote. Kadhalika, mabadiliko haya yataongeza thamani ya tuzo hizi. Ya pili ni kuhusu kuongezeka vipengele vya tuzo. Katika tuzo za mwaka huu, vipengele vingine ambavyo kwa mwaka jana havikuwemo ni kwamba tutakuwa na kocha bora wa mwaka, lakini vivyo tutakuwa na mwamuzi bora wa mwaka. Lengo kubwa ni maboresho haya ni kuendelea kuhakikisha kuwa wadau wote muhimu katika tasnia ya michezo wanathaminiwa na kutambuliwa. Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba mabadiliko ya vipengele hivyo vya tuzo yamefanyika ili kuendelea kuipa thamani tuzo hizi zitakazotolewa pamoja na kuongeza ushindani baina ya wanamichezo, ili mwanamichezo anayepewa tuzo awe ni yule ambaye amekuwa na mafanikio zaidi katika kuliko wanamichezo wengine. Ndugu wanahabari, katika kuhakikisha kuwa mchakato wa utoaji tuzo unafanyika kwa uwazi, weledi na umakini mkubwa, vyama na mashirikisho yote ya michezo yameshirikishwa katika uteuzi wa wanamichezo bora katika michezo yao. Kamati ya usimamizi wa tuzo imepokea mapendekezo hayo, itayachambua na kuchagua wanamichezo bora waliokidhi vigezo vilivyowekwa katika vipengele mbalimbali. Ndugu wanahabari, ni kwamba tuzo za mwaka 2023 zitakuwa na vipengele 16. Vipengele hivyo ni: cha kwanza ni mwanamichezo bora wa kiume wa mwaka, cha pili ni mwanamichezo bora wa kike wa mwaka, cha tatu mwanamichezo bora wa kijana wa kiume, cha nne mwanamichezo bora kijana wa kike, Ya tano, mwanamichezo bora wa kiume mwenye ulemavu. Ya sita, mwanamichezo bora kike mwenye ulemavu. Tutakuwa na vile vile timu bora ya mwaka kwa upande wa vilabu na timu bora ya mwaka kwa timu upande wa timu za taifa. Ya tisa, tutakuwa na kocha bora wa kiume wa mwaka na 10 kocha bora wa kike wa mwaka. 11 tutakuwa mwanamichezo bora wa kiume kutoka mashindano ya shule. Lakini tutakuwa vile na mwanamichezo bora wa kike kutoka katika mashindano ya shule. Tutakuwa na mwamuzi bora wa kiume wa mwaka na mwamuzi bora wa kike wa mwaka. Pia tutakuwa na mwanahabari za michezo bora wa kiume na mwisho tutakuwa na mwanahabari wa michezo bora wa kike wa mwaka. Kwa hiyo tumezingatia vile vile na tasnia yenu.